Bwana awe faraja kwa ajili ya taifa, na Bwana alinde viongozi wa serikali wanaotuongoza. Bwana aweze kulinda mipaka ya Tanzania na aweze kutulinda sisi wote kwa ujumla katika jina la Yesu. Inua mikono, sema: Ee Bwana, linda Tanzania, amani iwepo Tanzania kwa jina la Yesu. Fariji wa Tanzania, fariji Afrika kwa jina la Yesu. Amen. Niseme tumepoteza rais wa nchi ya Tanzania ambaye kwa kweli ni Mkristo mwenzetu, na kila mwanadamu ana madhaifu yake, lakini kila mwanadamu ana mema yake. Hakuna mtu anakuwa perfect isipokuwa Mungu tu. Mungu ndiye perfect 100%, 100% kubwa kabisa. Mungu hana kasoro wala kosa, lakini sisi wanadamu hatujakamilika ili tukamilishwe, huwa tunakamilishwa na Mungu. Sema amen. Lakini kwa kweli maombolezo ambayo inaendelea ndani ya taifa ni maombolezo ambayo haijapata kupatikana katika nchi hizi za East Africa, na hivyo ni kitu kigeni na hakuna mtu alikuwa anakitarajia. Lakini kila wakati Mungu akichukua mmoja, huwa kuna somo Mungu anahitaji tuweze kujifundisha. Kama Mungu anaweza kuchukua John Pombe Magufuli, basi mimi na wewe tunapata somo fulani la kujiweka tayari, because Jesus is coming. Ni wakati wa maombolezo, na ninapoongea sasa hivi watu wanaaga uwanja wa Taifa na watu wanaendelea kuaga, na wengine tutamaliza ibada tunaenda kuaga pia. Kwenda kuaga ni jambo la kimungu kabisa, na watu kuhuzunika pia ni jambo la kimungu kabisa, na pia watu kulia, ukakuta watu wanalia msibani, pia ni jambo la kiungu kabisa kulia. Unapofiwa na uliompenda kumlilia, ni jambo la kimungu. Kitabu cha Yohana 11:35, tuangalie Yesu Kristo alilia. Kama Yesu alilia, pia Watanzania wanaweza kulia, na ukiona wakilia wasizuiliwe kulia, kwa sababu ni jambo la kibiblia. Biblia inasema Yesu akalia machozi. Hiyo ni Yohana Mtakatifu 11:35. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. 37. Basi wengine wakasema, je, huyu aliyefungua macho ya vipofu hawezi kumfanya huyu asife? 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe liliwekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Mara dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akawaambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua mikono yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami najua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nilisema hayo ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndio ulionituma. Naye akisha kusema hayo akalia Kwa sauti kuu, Lazaro njoo nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa na leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni aende zake. Kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa kulia. Sasa hivi taifa si wakati wa kucheka, kwa sababu Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Ni wakati wa kulia. Anasema kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kuomboleza. Kumbe kila kitu kina wakati wake. Sasa tunaona andiko la kwanza, tukienda andiko lingine, tunaona Yesu Kristo alifiwa na rafiki yake wa karibu. Rafiki yake alikuwa anaitwa Lazaro, na Yesu akasikia Lazaro anaumwa na hatimaye akafa, na akakaa kaburini siku 4. Yesu alipokaribia akakutana na ile familia, akaona watu wanaomboleza, watu wanalia, na yeye akalia. Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu ni kaka yetu mkubwa, sisi wote ni wana wa Mungu. Ila Yesu ni mzaliwa wa kwanza, na huyo mzaliwa wa kwanza akalia machozi. Watu walipoona analia wakasema, hakika huyu, angalia vile alimpenda. Ina maana ukiona mtu analia, anampenda huyo mtu, anampenda. Maandiko haya yameandikwa katika Biblia ili tujue kuna wakati inafika tunalia. Wakati mwingine kama hatujafiwa na ndugu wa karibu hatulii. Wakati mwingine tukifiwa na mtu wa mbali hatulii. Lakini yule mtu wa mbali ana familia yake, ile familia inaomboleza, ile familia inalia. Unapokuwa kiongozi wa jamii, aidha wewe ni mwimbaji, wewe ni mtume, nabii, au unapokuwa kiongozi wa serikali, jamii inayokuzunguka ni jamii yako. Hivyo hata mimi mwenyewe nikifa leo, watu watalia. Hawatalia kwa sababu wamezaliwa na mzee Steven, watalia kwa sababu wanajua umuhimu wa Peter Nyaga kwao. Ndiyo maana mtu bosi wako kazini akifa unalia, mahali ambao unapata kipato, mtu anayekusaidia. Hivyo kuna wakati na wakati. Anasema kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kuomboleza. Watanzania, kama kuna wakati sasa, ni wakati wa kuomboleza kwa injili ya taifa, kwa sababu kwa muda mfupi taifa limeondoka watu ambao hatukutegemea kama wanaondoka, na wale watu wenye maarifa, wazee wetu wanaendelea kuondoka. Ni wakati wa kumsihi Bwana na kumlilia Mungu, kwa sababu sisi kama kanisa nafasi yetu ni kumlilia Bwana na kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa. Kwa hivyo niseme hivi, taifa linapokuwa limepitia misukosuko kama hivi, ni wakati wa kunyenyekea mbele za Bwana, ni wakati wa kumuuliza Bwana tena, ni wakati wa kumwomba Mungu zaidi, ni wakati wa kumtumainia Bwana zaidi. Lakini niseme, Biblia imesema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Inamaanisha kila kitu kina wakati wake. Ukiona mwenzako ameondoka, na wewe ujue siku moja utaondoka. Hata ukicheka na useme amekufa, amepotea, na wewe kesho utakufa tu. Hakuna mtu ataishi. Sisi wote ni wapitaji. Ukisoma Biblia inasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Mungu atusaidie sana. Sema amen.